Kwa uchache wa shukurani, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi uhai siku ya leo, siku ya Ijumaa, ya kuja katika msikiti huu. Lengo na makusudio ni kufanya ibada, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio lengo maalum ambayo siku ya leo ni siku tukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu ya dunia amejaalia kuwa ni mwenye kuchagua. Allah Tabaraka wa Ta'ala anachagua. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiangalia katika miezi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amechagua. Allah amechagua katika miezi 12 katika mwaka, Allah amechagua miezi minne mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitukuza ile miezi minne. Lakini ukiacha mbali na ile miezi minne mitukufu, kuna mwezi mtukufu zaidi ya hiyo miezi mingine yote, ambayo ni mwezi gani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza. Tukiangalia katika masiku, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika siku zote kuna siku moja ni bora kuliko siku zingine, ambayo ni yaumu Ijumaa, siku ya Ijumaa, ambayo ndio siku ya leo, siku tukufu. Na katika usiku Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika usiku zote kuna usiku mmoja ni bora kuliko usiku zingine zote. Ni usiku gani? Ni usiku wa Lailatul Qadr. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaufanya kuwa ni bora kuliko usiku zingine zote. Tukiangalia katika sisi wanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia miongoni mwetu wakapatikana waumini. Waumini ndani yake wakapatikana wacha Mungu. Wacha Mungu ndani yake wakapatikana manabii, na katika hao manabii kuna wengine wana vyeo viwili, manabii na mitume, ambao hao ndio bora kuliko manabii. Manabii na mitume ni bora kuliko watu wote. Lakini tukiangalia katika hao manabii na mitume, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawachagua wengine ambao ni ulul azmi watano kuwa ni bora kuliko wengine wote, ambao ni nani na nani? Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ismail, Nabii Allah Musa, Nabii Allah Isa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah. Allah tabaraka wa taala akamchagua Nabii Nuh, akamchagua Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watano Allah akawafanya kuwa ni bora kuliko mitume wote: Nabii Nuh, Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa na Mtume Muhammad. Lakini katika hao watano Allah tabaraka wa taala akawachagua wawili, ambao hao wawili wakawa ni bora kuliko hao watano. Ni wakina nani? Ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawaita kwa jina la mapenzi, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda zaidi. Ni nani na nani? Khalilullah Ibrahim wa Khalilullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hao wawili Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua mmoja kuwa huyo mmoja ndiyo bora kuliko mwingine. Ni nani? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo bora, yeye ndio akawa ni bora kuliko viumbe vyote. Huyo ni Allah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana tabia ya kuchagua, na hata siku ya leo Allah subhanahu wa ta'ala akaichagua. Sisi hatuna vyeo vya unabii wala mitume. Unabii na utume umeishia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio khatamul anbiya, ndio mwisho wa manabii, na mitume pia ndio mwisho wake kwa Mtume Muhammad. Sisi wengine inatupaswa tuwe ni wacha Mungu. Sasa ucha Mungu, tukiwa wacha Mungu, hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuita, Allah tabaraka wa ta'ala atakapotuchagua.
Mungu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya maarufu sana ambayo watu wanaisoma tu kama urembo tu au kufurahi tu, watu huwa wanaisoma sana. Allah anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi'idhnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu wale ambao tuliowachagua tuliowainua katika waja wetu. Faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasid, lakini miongoni mwao wapo waliojidhulumu nafsi zao na wapo wakati kwa kati. Miongoni mwao wapo wakati kwa kati, yani wapo katikati, wao hawaeleweki, kwenye kheri wapo, kwenye shari wapo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na kuna wengine miongoni mwao wako mstari wa mbele katika kufanya khairati, wako mstari wa mbele katika kufanya kheri. Katika kila kheri yeye yuko mstari wa mbele, yuko tayari kufanya kheri hiyo. Hawa sasa ndo wale ambao Allah tabaraka wa taala aliwachagua. Dhalika huwa alfadlu alkabir, hii ndio fadhila kubwa ya Allah. Sasa sisi tukifanya kheri, Allah tabaraka wa taala atatuweka katika orodha ya wale waliochaguliwa na Allah. Tukiangalia katika sura Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina wa min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadayna wajtabaina idha tutla alayhim ayatu rrahman kharru sujadan wa bukiya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim, hao ndio ambao Allah tabaraka wa taala aliyowaneemesha minan nabiyina, katika manabii wake. Wakina nani ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawaneemesha katika manabii wake? Tukirudi nyuma, Allah subhanahu wa ta'ala kuna manabii aliwataja, ndio maana akatamka hivi. Wakina nani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Hizi ni aya za nyuma. Allah anamwambia, anamkumbusha Bwana Mtume Muhammad, wadhkur fil kitabi Musa, mtaje na mtaje katika kitabu Musa, innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, hakika yeye alikuwa ni miongoni mwa tuliowachagua, ama yeye alikuwa ni mwenye kuchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana rasulan nabiyya, na yeye alikuwa mtume na ni nabii. Ula Allah tabaraka wa taala alisema wanadainahu min janibi at-tur al-ayman wa qarrabnahu najiya. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza pindi alipomwita Nabii Musa katika bonde takatifu la Tuwa, akamkurubisha ili aongee naye kwa siri, maneno ya siri ya kumpa unabii na utume. Wawahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya, na tukampa kwa rehema zetu ndugu yake Harun awe nabii. Kwa Allah kule aliposema ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim, hao ndio ambao tuliowaneemesha katika waja wetu.
Hawa Allah aliwataja kwanza Nabii Musa, Allah akamtaja Nabii Harun. Kisha mbele Allah akaendelea kusema wadhkur fil kitabi Ismaila, namtaje katika kitabu Ismaila, innahu kana sadiqa alwa'di wa kana rasulan nabiyya, hakika yeye alikuwa ni mkweli wa ahadi na yeye alikuwa ni mtume na ni nabii. Allah subhanahu wa ta'ala ndo hawa ambao Allah alisema ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina, ndo hawa Allah anawataja nyuma. Allah anaendelea kusema wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati, hakika yeye alikuwa akiwaamrisha watu wake swala na zaka. Nani? Nabii Ismail. Wa kana 'inda rabbih mardiya, na mbele ya Mola wake alikuwa ni mwenye kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaendelea kusema wadhkur fil kitabi Idrisa, na mtaje katika kitabu Idrisa, innahu kana siddiqan nabiyya, hakika yeye alikuwa ni mkweli na ni nabii. Wa kana warafa'nahu makanan aliyya, na tulimuinua daraja la juu. Baada ya hii aya ndo Allah akafata ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina, hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha katika manabii, Nabiullahi Musa, Nabiullahi Harun, Nabiullahi Ismail, Nabiullahi Idrisa. Hawa Allah akawaneemesha. Tukirudi nyuma zaidi utakuta kuna aya Allah anasema wadhkur fil kitabi Ibrahim, lakini huko tusiende kwa sababu ni mada mrefu. Allah subhanahu wa ta'ala hawa akawachagua, Allah akawainua katika manabii. Tuendelee, Allah anaendelea kusema wa min dhurriyyati Adama, na katika kizazi cha Nabii Adam, katika kizazi cha Nabii Adam. Wa min dhurriyyati wa mimman hamalna ma'a Nuh, na katika wale waliokuwa na Nabii Nuhu katika jahazi, wale waliokuwa na Nabii Nuhu katika jahazi Allah anawataja. Allah anaendelea kusema wa min dhurriyyati.